الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. يا تواب تب علينا وارحمنا وانظر إلينا. يا تواب تب علينا وسامحنا فيما جنينا. يا تواب تب علينا واغفر لنا ولوالدينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، ndugu zangu Waislam, leo ni furaha kubwa kwangu kwa kuja kukutana nanyi ndugu zangu katika msikiti wa Shamsia, ikiwa ni mara yangu ya kwanza kukutana na nyuso hizi zenye furaha. Namuomba Mwenyezi Mungu kama alivyotukusanya hapa msikitini kwa siku ya leo, atukusanye tena pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo zake. Ikiwa tuko katika chuo maalum, chuo ambacho tunatarajiwa baada ya siku chache zinazokuja kutakharaj na kugraduate katika chuo hiki, chuo kinachoitwa Madrasatu Siyam. Chuo hiki kina faida kubwa sana na nyingi sana na baraka nyingi sana. Itategemea mmoja wetu namna atakavyozitumia faida hizo na manufaa hayo. Miongoni mwa faida ni vikao kama hivi kuwepo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vikao hivi mbali ya Ramadhani tu, Bwana Mtume anasema majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llahi yatluna kitaba Allah wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alayhim arrahma illa nazalat alayhim as-sakinatu wa haffatuhum ar-rahma wa dhakarahum Allahu fi man indah. Watu wanapoweka kikao kama hiki katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, katika msikiti, msikiti ambao Mwenyezi Mungu amesema yeyote atakayemjengea nyumba hiyo basi naye atamjengea peponi nyumba mfano wake, lakini nyumba hizo zitakuwa hazifanani. Baitun fi dunya wa baitun fil janna, haziwezi kuwa sawa. Katika hadithi ya Bwana Mtume, man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna, yeyote atakayemjengea Mwenyezi Mungu nyumba hapa duniani, na Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kumjengea nyumba kesho peponi. Uwe na yakini wewe uliyejenga msikiti, uliyechangia hata ikiwa tofali moja, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nawe atakulipa pepo kesho siku ya Kiyama, kwa sababu umechukua jitihada ya kumjengea nyumba yake. Na wale wenye kukusanyika katika nyumba yake nao, ndio Mtume anasema hawakusanyiki watu katika nyumba miongoni mwa nyumba zake, lengo lao ni kukitaja na kukisoma na kukifundisha kitabu cha Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, Al-Qur'an. Ila watu hao watashukiwa na utulivu kutoka kwake Allah, na watateremkiwa na rehma kutoka kwa Allah. Rehma ya Mwenyezi Mungu moja tu inatosha kwa watu wote aliowaumba, lakini huwa zinamiminika si moja wala si mbili kwa ajili ya wale ambao wamekaa katika msikiti wanakisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kukumbushana yaliyomo.
Na Mwenyezi Mungu huwa anawataja watu wale na huwa anawatuma malaika wake sema, nawaona waja wangu wamekusanyika. Wa huwa a'lam, anawatuma wakati Mwenyezi Mungu anajua kilichowakusanya. Anawauliza malaika, wanataka nini wale? Malaika wanapeleka jibu, wanasema tumewasikia yadhkurunak yarjuna rahmatak yasalunaka aljanna. Kitu kikubwa wanasema wanaitaka pepo yako, wayastaidhu, na wanajikinga wasipate moto. Yasalunaka an tubaida bainahum wa baina an-nar, wanasema wape pepo na wanasema waeke mbali na moto. Mwenyezi Mungu anawauliza hal raau aljanna, hiyo pepo wanayoiomba wamekwisha kuiona hata siku moja? Fayaqul, malaika wanasema la ya Rab, hawajaiona pepo lakini wanaiomba. Allah anauliza, wa huwa a'lam, anauliza na anajua. Madha law raauha, ingelikuwaje hao waja wangu wanaoiomba pepo ambayo hawajaiona, kama wangeiona ingekuwaje? Malaika anasema wangezidi kuiomba tena na tena, namna ilivyo wangezidi kuiomba humo kwa humo. Na wanajikinga na moto. Je, wameuona? Hawajauona. Madha law raauha, vipi wangeuona? Nasema wangezidi kuomba sana ili wakingwe na moto huo. Basi mwisho Mwenyezi Mungu huwaambia malaika, ishhadu, shuhudieni, ya malaikati anni qad ghafartu lahum, kwamba hao waliokusanyika pahala hapo wanakisoma kitabu, wanakumbushana mambo ya dini, kwamba nimewasamehe makosa yao. Malaika wanasema ya Rab, katika kikao kile alikuwepo mmoja, yeye wala si mtu ambaye kila wakati anaonekana msikitini, wala si mtu wa kufanya mema hivyo, lakini yeye alisikia sauti tu akaona kuna watu wamekaa wanasikiliza, na yeye akaona sina kwa kwenda, wacha nikae. Ya Rabbi, na huyu pia unamsamehe? Wakati yeye lengo lake kubwa ilikuwa si hichi kikao, yeye alikuwa na mambo yake. Mwenyezi Mungu anawaambia wa huwa mithluhum, na yeye pia amesamehewa makosa yake. Lianna alqauma la yashqa jalisuhum, hao watu waliokaa kikao hicho katika nyumba yangu ni watu ambao atakayekaa pamoja nao hawi mbaya, na yeye amekuwa included, ameingizwa katika msururu huo wa watu kusamehewa makosa yao. Hii ni baraka ya kikao hiki tu. Namwomba Mwenyezi Mungu atuteremshie utulivu, namwomba Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, namwomba Mwenyezi Mungu aturuzuku pepo yake. Katika wakati mchache ambao tutakumbushana, tutaishi katika aya nitakazozisoma. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannah arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها wa ni'ma ajrul amilin. Aya hizi ni aya zilizokuwa katika suratu Ali Imran. Allah anatoa wito kwetu sisi waumini, anasema wasari'u, fanyeni haraka, kimbilieni, msichelewe juu ya jambo gani? Ila maghfiratin min rabbikum wa janna, fanyeni kila kitu ambacho kinasababisha nyinyi kusamehewa na Mola wenu na kuipata pepo yake. Kila jambo ambalo unajua hili linasababisha msamaha wa Allah kupatikana, likimbilie tena sasa hivi, usingoje ukasema kesho, haraka sana, kwa sababu kuupata msamaha wa Allah na kuipata pepo yake ndiyo kufaulu. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Nini baada ya mauti? Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Baada ya kifo ni malipo ya yale uliokuwa ukiyahangaikia hapa ulimwenguni, na hayo ambayo ulikuwa ukiyahangaikia hapa ulimwenguni yatapimwa na kuchujwa. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarah waman ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Kwa hiyo hapa ulimwenguni ni pahala muhimu sana kwa ajili ya kuchuma na kukitafuta chenye kumridhisha Mwenyezi Mungu akakupa pepo, na kile chenye kusababisha kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu kwa dhambi na makosa tunayoyatenda. Watukufu wa Islam, jambo lolote la kheri halitaki kucheleweshwa. Ndio maana kumetokea neno hapo wasari'u, fanyeni haraka. Jambo la dunia unaweza ukachelewa, lakini jambo la akhira hutakiwi kuchelewa. Ndio maana ile falsafa tuliyoambiwa, i'mal lidunyaka kaannaka ta'ishu abadan, fanya kazi kwa ajili ya dunia yako utadhani utaishi milele. Maana usiwe na haraka. Watu wengi hawajaifahamu falsafa ya maneno haya. Itumikie dunia yako kana kwamba unaishi milele, na itumikie akhira yako kaannaka tamutu ghadan, kana kwamba unakufa kesho. Kwa maana la akhira linataka haraka haraka, maana kesho mimi nitaondoka, lakini la dunia kana kwamba upo milele, utakuwepo. Sasa wengine wameligeuza kwamba uwe na tamaa zaidi ya mambo ya dunia kana kwamba unaishi milele. Yani fanya vizuri, ukifanya balance ya fikra mbili hizi basi utasalimika sana. Maana akhira kana kwamba kesho unakufa, dunia kana kwamba upo milele. Sasa unaweka balance katika mambo yako. Ndio maana Allah katika mambo ya akhira anasema sari'u, kimbilieni, fanyeni haraka, msichelewe, kwa sababu dunia haitaki macheleweshano, kwa sababu al-a'maru kulluha fi yadillah. Allah ndo akakamata roho zetu, wakati wowote akikuita unaitikia. Je, unajua lini atakuita? Hujui. Ni wakati wowote unaweza ukaondoka. Kwa hiyo mambo si ya kuchelewesha. Ndo Mtume akamkamata sahaba wake akamwambia, hey, ya Abdullah, idha asbahta fala tantadhir almasa wa idha amsayta fala tantadhir alsabah wa khudh bisihhatika limaradik wa min hayatika limautik. Sahaba wangu we, kukiwa jioni usisubiri asubuhi, na kukibabauka kukiwa asubuhi usisubiri jioni. Usiseme nitafanya kesho. Sasa hivi asubuhi usisubiri jioni, mambo yako fanya sasa. Na kukiwa jioni usiseme kesho. Idha asbahta fala tantadhiri as-sabah al-masa wa idha amsayta fala tantadhiri as-sabah. Napatiliza afya yako kwa ajili ya ugonjwa wako, patiliza uhai wako kwa ajili ya mauti yako. Yani sasa hivi uko hai, kana kwamba ufanye haraka usije ukaondoka ulimwenguni hujafanya kitu. Hii ndio falsafa ya Bwana Mtume katika maisha yetu.
Wasari'u, fanyeni haraka. Tufanye haraka juu ya nini ya Rab? Ila maghfiratin min rabbikum wa janna, kupata maghfira ya Mola wetu na pepo yake. Arduha samawati wal ard, hiyo pepo upana wake ni kama mbingu na ardhi. Allah anatupigia mfano kwa kitu tunachokiona. Angetuambia kitu ambacho hatukijui, ingekuwa kila mmoja anajiuliza upana wake. Lakini hii kusema upana ni mbingu na ardhi ni kuzungumza Allah kwa kadri ya akili zetu na kitu tunachokiona, tujue kwamba hicho kitu tunachoahidiwa ni kikubwa sana. Upana ni huo, urefu hatuujui. Ndio Mtume alikuwa akiandika barua kwa wafalme fulani waliokuwa anawaita katika Uislamu, aliwaambia aslim taslam, silimu utasalimika, na ukisilimu aadda Allahu laka janna arduha as-samawat, ana ad'uka ila aljannati arduha as-samawat wal ard, na kualika twende tukapate pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi. Yule mfalme akafanya maskhara na kejeli kwa barua ya Mtume, asema undhuru ila Muhammad yazumu bi anna aljanna arduha as-samawati wal ard, tizameni Muhammad ati pepo upana wake ni kama mbingu na ardhi. Fa aina an-nar, basi moto utakuwa wapi kama pepo na ardhi upana wake ndio huo? Sasa pepo itakaa pahala gani? Maana yake anasema huko kuna pepo na moto, basi moto hauna nafasi. Bwana Mtume swalla sallam akamrudishia majibu, anawaambia undhuru ila hadha aljahil, mtizameni huyu anaghafilika na mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, anauliza kama pepo upana wake ni huo na moto uko wapi? Sasa mimi namuuliza, aina yakunu llailu idha jaa an-nahar, usiku unakwenda wapi unapokuja mchana? Vyote vinakutana hapo hapo, vinapishana kwa njia ambayo mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu anataka. Kwa hiyo Mungu hashindi kufanya jambo. Kitu chochote kinaweza kuwa hapo hapo na kikaja kingine kikakaa hapo hapo. Na ndio maana Allah akasema, mimi sitaki kuwalazimisha waja wangu, nimewapa njia wachague wenyewe. Lao ningetaka kuwalazimisha, ningewalazimisha wote wangesali. Si mnasikia kuna watu wengine wana marohani wakizini wanapigwa bakora na mtu wala hawamuoni, inabidi mpaka waache zina. Bwana, mimi sizini bwana. Kwa nini? No, nikizini tu bwana napigwa mikwaju na mtu simuoni. Sasa Mungu angetaka watu wasizini, si angewaletea marohani aina hiyo wote, nani angekuwa mzini? Hakuna hata mmoja hapa angefanya. Kuna watu wengine wanasali kwa sababu shetani wake na rohani wake hataki aache sala. Bwana, mimi nikiacha kusali tu ninaumwa, au mimi nikiacha kusali tu ninapata hofu fulani. Lakini Allah la yuridu al-a'naq, Mwenyezi Mungu hataki kuwavuta watu, kuwalazimisha. Ndio amekwambia inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tumekuambia chagua mwenyewe, hapa kuna pepo na hapa kuna moto, unachagua kwenda wapi? Uchaguzi ni wako, hatukulazimishi wala hatukuchukui kwa nguvu, tunakuambia chagua mwenyewe. Watukufu wa Islam, tumeambiwa tukimbilie msamaha wa Allah kwa sababu sisi ni watu wachafu wa kutenda dhambi kila siku. Ni nani ambaye hajamuasi Mwenyezi Mungu wala hajamkosea? Hakuna. Mshairi anauliza, man dha alladhi ma saa qat wa man alladhi lahu alhusna faqat, ni nani katika wanadamu ambaye hajakosa hata mara moja, na ni nani aliyekuwa na mema matupu peke yake? Haiwezekani. Maasumina ni wale mitume tu ambao Mwenyezi Mungu amewapa kinga maalum mitume ya kutofanya maasi na madhambi. Lakini watu wengine ni madhaifu, ni wanyonge, huanguka katika mitihani, huanguka katika makosa. Ndio maana Allah akawaambia kimbilieni katika msamaha ili Allah awasamehe makosa yenu. Ulama tafsiri wanasema aya hii iliposhuka Ibilisi alilia sana, kwa sababu kazi ya Ibilisi ni kuwaingiza watu katika maovu na maasi kila siku. Sasa wakati watu wamechukua makontena ya madhambi wanayo, Allah anawaita ili akapate kuwasamehe na kuwafutia madhambi yao. Sasa Ibilisi anaona kazi kubwa ameifanya itakuja kuporomoka kwa wakati tu mtu atakapokwenda kutubu kwa Mola wake. Akisikia kauli hii wasari'u na akaifuata, pengine kazi ya miaka 20 ya kumfanya huyu mtu asiache aina ya madhambi yoyote ila ameitenda, itakuja kuporomoka kwa dakika 5 tu za kunyanyua mikono akatubu taubatan nasuha, na dhambi zote Mwenyezi Mungu atamfutia, kwa sababu Allah anasema qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Enyi mliokuwa mmefanya madhambi mengi mpaka mkakata tamaa, mkafanya israfu, basi msikate tamaa, Allah anasamehe madhambi yote. Baadamu umesikia rudi kwa Mungu na umerudi, usiwe na wasiwasi tena. Kuna watu wanasema Mungu anawapenda wacha Mungu tu, inna Allaha yuhibbul muttaqin, mimi simo katika wacha Mungu, kwa hiyo mimi sipendwi. Na wengine wanasema Mungu anawapenda tu muhsinin, wenye kufanya mazuri, mimi sina kizuri kimoja, kwa sababu gani Mungu anipende? Sipendwi. Mwingine atasema la, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabil, kuna watu wanaipigania dini yake ndio Mungu anawapenda, mimi simo, sipendwi. Ukawaona wale wengine wenye kusubiri ukasema wallahu yuhibbu sabirin, Mungu anawapenda wenye kusubiri, mimi sina subra, mimi sipendwi. Kwa nini? Sema mimi ni mtu wa dhambi, mimi ni mtu wa maasi, mimi ni mtu mukassir, mimi ni mtu sina wema, mapenzi hayapo. Tunakwambia hata wewe Mungu anakupenda. Wewe mwenye dhambi unapendwa, wewe ambaye ni mukassir unapendwa, wewe ambaye umejaza makontena ya dhambi pia unapendwa. Kwa nini? Msikilize Allah anasemaje, atakupenda wapi? Atakupenda pahala gani? Allah msikilize, anakuzungumzia wewe ambaye unasema si mwema, si mcha Mungu, si mwenye subra, sio mtu mwenye kupigania dini yake. Una nini? Una maasi na madhambi ndio yalokujaa. Nakwambia Allah anakupenda kwa sababu Allah anasema wayasalunaka anil mahidi qul huwa adha fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatuhurn فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم Allah إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Mwisho hapa anasemaje? Allah anawapenda wenye kutubu dhambi zao na anapenda wenye kujitahirisha. Sasa na wewe una dhambi, lakini Mungu anakupenda ikiwa utaitikia sharti hili la kwenda kutubu, kule kukimbilia ule msamaha wa nani? Wa Allah. Kuanzia leo usibaki na dhambi zako, wala usijiachie ukasema mimi ndo niseselekea katika maasi. Hapana, njoo kwa Allah. Kumbe hata mwenye dhambi anapendwa iwapo atafanyaje? Atatubu dhambi zake na kujitahirisha. Ndio maana Allah anasema sari'u ila maghfiratin min rabbikum, ukimbilieni msamaha wa Mola wenu, ikimbilieni pepo arduha samawati wal ard uiddat liman, imeandaliwa akina nani pepo hiyo? Uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa wacha Mungu pepo. Siku moja nilikuwa katika nchi fulani ya kigeni nje ya Afrika, nilikuwa na kijana mmoja tulialikwa pamoja. Basi yule kijana tulikuwa tunatembezwa tembezwa na wenyeji wetu katika baadhi ya miji, akaninong'oneza kwenye sikio akaniambia, wenzetu huku ndo wako duniani. Vipi? Huku ndo duniani. Kwa nini? Nasema kule tuliko sisi huwezi kukuita duniani, hapa ndo duniani. Basi mimi nikacheka sana. Ni kitu gani kilichokufanya useme huku ndo duniani? Asema tizama namna hali halisi ilivyo, inakupa picha nyingine kutokamana na picha ya kule tulikotoka. Kilichomfanya huyu kusema maneno haya ni majengo, maendeleo na ile hali ya ule mji. Lakini waliojenga na kutayarisha mji ule ni akina nani? Si ni binadamu kama mimi na wewe?
Sasa vipi wewe unapoandaliwa nyumba ambayo ameitayarisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo nyumba unafikiria itakuwaje? Unaweza ukaenda pahala umejisahau, kumbe umebonyeza button fulani fulani, utaona watu wazuri wamekuja, werevu, wenye kusmile na kucheka na wewe, wakwambia tumekuja boss, unasemaje? Na uko na furaha na wewe. Sasa mimi sijakuiteni. Ha, umeita, umebonyeza vitu fulani fulani hapo, ndio umetuita, ndio tumekuja. Tena wana furaha na wewe mpaka unatamani wasiondoke namna walivyokuwa talkative na wewe. Hawa ni watu hapa ulimwenguni, na aliyefanya hayo pengine ni mwenye nyumba hiyo, na nyumba yenyewe mara nyingine unaweza ukasema hata mimi chumba changu hiki niacheni nilale huku, kumbe chooni huna habari. Je, Mwenyezi Mungu aliyeandaa pepo kama waja wake wanaweza wakafanya mambo ya kushangaza kama hayo hapa ulimwenguni? Tembeeni ndugu zangu, muone dunia namna ilivyo, kama alivyoona huyu mwenzangu akasema huku ndo duniani. Alafu peleka fikra zako huko peponi kutakuwaje? Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema a'dadtu liibadiya salihina ma la aynun ra'at, nimeandaa kwa waja wangu wema mambo ambayo macho hayajawahi kuona kizuri kama hicho. Huko duniani unakuona vizuri, huwezi kukompea na pepo ya Allah. A'dadtu liibadi as-salihina ma la aynun ra'at, jicho halijaona, wala udhunun sami'at, wala sikio halijasikia, wala khatara ala qalbi bashar, wala moyo haujawazapo uzuri wa pepo. Hakuna mtu imagination yake imepita katika moyo akasema labda ni kama mji fulani pepo ya Allah, au ni kama jumba la bwana fulani, au ni kama bustani fulani. Kisha unaambiwa wa kullu ma khatara bibalik faljannatu khilafu dhalik, na kila kinachopita katika mazuri yote unayoyajua wewe na kuyawaza, pepo iko tofauti yake, tofauti nayo. Kila kitu sahali, furaha, watumishi. Allah, sikiliza watumishi wa peponi anavyokusifia, anakuambia wayatufu alaihim wildanun mukhalladun idha ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an manthura wa idha ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira aliyahum thiyabu sundusin khudrun wa istabraq wa hullu asawira min fidda wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Anasema watu wa peponi watazungukiwa na watumishi. Watumishi ukiwaona utadhani ni lulu kwa namna walivyopendeza na walivyo wazuri. Idha raaitahum hasibtahum lu'lu'a, utawadhania ni lulu manthura, lulu safi iliyosafishwa kabisa. Kisha anataka ujiulize Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, idha kana hadha huwa halu lkhadama fakaifa bihali lmakhdum, ikiwa huyu ndio hali ya mtumishi wa peponi yuko kama lulu, je, hali ya mwenye kutumikiwa itakuwaje? Wewe bosi utakuwaje? Mtumishi wako ni kama lulu, wewe mwenyewe utakuwa kama nini? Allah anakuuliza maswali hayo upate kujiona hapa ulimwenguni kwamba sio pahala pakupapia na kuwa na pupa kubwa ya maisha ya dunia ukasahau kwamba kuna pahala utakapokwenda kukaa karne baada ya karne bila ya kufa. Ni pepo yake ambayo anakuambia ikimbilie hiyo, lakini inauzwa hapa ulimwenguni, ina bei yake, na bei yake ni nini? Uache starehe za dunia au zisikughuri. Isikilize hii aya nyingine katika suratu Ali Imran. Allah anakuambia nini? Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisai wal banin wal qanatiri almuqantarati min aldhahabi wal fidda wal khayli almusawwamati wal an'ami wal harthi dhalika mata'ul hayati dunya wallahu Indahu husnul maab. Anasema hapa ulimwenguni kuna mapambo ambayo watu wamepambiwa. Zuyina linnas, mapambo gani? Hubu shahawat, kuna matamanio, kuna vitamanio, kuna vikorombezo vingi vinapendeza katika nyoyo zetu. Nambari moja, minan nisa, wanawake. Na wanawake ndo mtihani wetu sisi wanaume. Unaweza mtu ukapasi mitihani mingi, lakini ukafeli kwenye mtihani wa wanawake. Ndio maana Mtume akasema, ma taraktu fitnatan ashadda ala rijali minan nisa, sijawahi kuacha fitna nzito ngumu mbaya kwa wanaume kama wanawake. Sijawahi kuacha fitna nzito ngumu kwa wanaume kama wanawake. Lakini ukifeli utakosa zile zilizokuwa zinatajwa kule katika janna. Lakini ukifaulu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuandalia wanawake wengine bora kuliko hao kule peponi, na hata duniani pia utawapata, lakini wawe wa halali yako, wasiwe wa haramu. Kwa sababu baada ya hii aya Mwenyezi Mungu ametaja, angalia vizuri ukisoma hii aya, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, katika vipendwavyo zaidi katika nyoyo za watu Allah kaanza na wanawake. Ulama tafsiri wote wamesema wabadaa bin nisa, ameanza kuwataja wanawake, lianna fitnatahunna ashad, kwa sababu mtihani wao ni mkubwa. Vingine vyote vinakuja sasa baada ya wanawake. Ni mitihani yao ni mikubwa. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio kizingiti kikubwa cha wanaume. Atakayefaulu katika mtihani huo atafaulu katika mambo mengi sana. Ndio maana kuna baadhi ya watu hasa wanakuambia, bwana, mimi naweza nikawa mwaminifu hata kwa milioni ngapi dola, niachie, nitazichunga vizuri, lakini kwa mwanamke mimi usiniamini kabisa. Anakuambia wazi, anasema wazi tena, anasema mimi niko tayari kwa lolote, lakini mwanamke yule simuachi. Kuna watu wanasema bwana, hakuna ukimwi wala nini, tutajuana huko huko, kwa sababu ya wanawake tu. Utaona vijana kwenye maskani wanakanyagana, wengine wanakaribia kupigana ngumi, kwa sababu kila mmoja anataka nafasi ya kumuona na maumbile yake namna yalivyokuwa yanatamanisha. Basi anasema Mungu tena atanijua huko huko nikifika tu, lakini huyu simuachi. Yote hayo yanatokea kutokamana na hali halisi ya nini? Ya matamanio ya mtu anayeitwa mwanamke. Lakini wenzetu waliopita wamefaulu. Angalia mmoja katika wema waliotangulia anasema, ya Rab, nilikuomba mambo matatu. Tafadhal Sheikh Uthman, akramakallah, barakallahu fik. Ya Rabbi, nilikuomba mambo matatu. Huyu bwana alisafiri na wenzake katika safari mbalimbali za mambo ya kheri, lakini alikuwa daruesh kweli kweli, yani mtu wa ibada kubwa. Siku hiyo kwa bahati mbaya mwenyewe hapendi kuonekana katika zile ibada zake, kumbe anafanya ibada kutwa kucha. Kuna bwana juu ya mti anamuona. Oh, sisi katika safari yetu kumbe tumeandamana na mtu, kisimamo cha usiku alivyokipiga mpaka mwisho, anapiga salamu hivi, anamuona mtu juu ya mti, kumbe anampeleleza, anamtizama namna ibada zake anavyofanya. Sasa mwisho yule bwana kaomba dua. Ile dua sasa ndio ilomshughulisha yule mtu aliyekuwa anamuona. Anasema, ya Rabbi, nilikuomba mambo matatu, umenipa mawili, moja hujanipa. Sasa nakuomba hilo lilobaki la tatu nipe ya Rabbi, ili nipate kukuabudu kama ninavyotaka. To kutizama hivi, yule bwana akasikia kila kitu, anaambia, ya akhi uktum anni, nakuomba Nifichie hichi ulichokiona hapa, hii ibada yangu ya usiku kucha nilofanya, ficha, usije ukawaambia wenzetu wengine. Akawaambia, wallahi nitawaambia, kama unataka niwafiche, sharti moja tu, niambie hayo mambo matatu uliyomuomba Mungu, yeye pia akakupa mawili, moja amekunyima, niambie. Ukiniambia basi siwaambii, kama huniambii mimi nitawaambia, kumbe hapa yupo darweshi mkubwa, sisi hatumjui. Yule bwana akaona sasa siri yangu itafichuka, na mimi ni siri yangu na Mola wangu. Akamwambia basi nitakwambia mambo matatu nimemuomba Allah akanipa mawili, moja hajanipa. Nilimuomba hii roho yangu na moyo wangu nisimuogope yoyote katika ulimwengu isipokuwa Allah, alla akhafa ahadan siwa, yeye tu iwe ndo ninamuogopa katika moyo wangu. Allah amenipa hilo. Wallahi la akhafu ahadan illa Allah, mimi sina hofu ya kitu chochote wala mtu yoyote isipokuwa Allah. Kisha nikamuomba Allah nikamwambia, ya Rab, fitna nzito kwa wanaume ni mwanamke. Ya Rab, nakuomba huyu mwanamke kwangu mimi umjalie ni kama ukuta, nikiona nimeona ukuta tu, sioni kitu chochote cha kubabaisha mimi katika roho yangu, ili nifanye ibada zangu ninavyotaka. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenijalia huyu bwana, nawaambia hivi leo nikimwona mwanamke sijali kitu chochote, mimi naona kama nimeona ukuta. Vijana mnaweza kuomba dua hiyo, ya Rabbi jalia mwanamke kwangu kama ukuta tu. Unasema subutu, maana wewe ndio unataka uwe star, uwe unapendwa na wanawake wote kwa wewe wako, utabaki wewe, utapona. Mwenzetu anasema isiwe tofauti kati ya ukuta na mwanamke, ili ni kuabudu kama ninavyotaka ya Rabb. Nalo hilo Mungu akampa. La tatu, sema la tatu ambalo sasa hajanipa, nimemwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabb, niondoshee usingizi katika macho yangu, mimi nisilale usiku wala mchana, nikuabudu wakati wote. Kuna watu wanapupa ya kufanya ibada mpaka kulala hawataki, lakini nasema hili nimeshindwa, hili hajanipa Mwenyezi Mungu. Yule bwana aliosikia akamwambia, jihurumie, jihurumie, jihurumie ndugu yangu, hayo uliopewa tu yanatosha. Watu wanafika daraja kubwa kwa mawili hayo tu. Sasa wewe unataka usingizi pia usiwe nao vipi? Hilo kubwa, hii haiwezekani. Yule bwana anasema hiyo siwezi, maana ufika pahala usingizi umenichukua, sijui umenichukua vipi. Maana huku kuna vitu vinakulazimisha mara nyingine sasa ulale. Na ndio maana pia Mtume akasema mmoja wenu liyabud rabbahu nashatan, amwabudu Mola wake akiwa nashit, active kabisa. Kwa nini? Kwa sababu aliingia msikitini akakuta kamba zimefungwa, akaulizwa, akamwambia mke wako mmoja amefunga kamba hiyo kwa sababu usiku akisimama qiyamul lail, usingizi saa nyingine ni mkubwa, basi anakamata ile kamba kwa ajili ya kupata support. Mtume akasema la, mtu akiona analala alale, akiona amezidiwa alale. Kwa nini? Asije akamtukana Mungu mwenyewe hajui. Maana usingizini saa ingine unasoma sura Al-Fatiha kuma ya ayyuhal kafirun a'budu ma ta'budu, la, unaweza ukazisahau. Kwa hiyo lala, usingizi umalizike, alafu rudi fanya ibada. Uislamu wetu ni dini inayokwenda sambamba na maumbile. Lakini huyu mwana kwa ile hamasa yake kubwa ya kufanya ibada anataka hayo yote yasiwepo, awe anashughulika na ibada tu. Basi wanawake ni mtihani mkubwa sana, mwenye kufaulu amefaulu. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, alafu walbanin, watoto, walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda, mirundo iliyorundikana ya dhahabu na fedha, ndo hela hizo. Imeanza wanawake, imeanza watoto wakiwa wa kike na wa kiume. Banini ni watoto wa kiume, kwa sababu mtu akiwa na watoto wa kiume anaona kwamba ndo kitu kikubwa kwake hata kuliko watoto wa kike, kwa sababu anahisi kwamba familia yake imepata nguzo barabara na kizazi chake kitaendelea. Ndio maana akiulizwa, umepata mtoto gani? Asema simba, mtoto wa kiume. Anasema kule Burundi, sahibi yangu mmoja anasema kila alikuwa akipata watoto jamaa anakwenda anaenda kujigamba, nimepata simba, nimepata simba. Akipata simba mwingine, simba mwingine. Hata siku hiyo imepita muda, Anaulizwa wale simba wako vipi? Anasema sasa hivi wananitafuna wale simba, wana sasa hivi mambo yamenigeukia. Sasa usio upate simba tu, rabbi habli minas salihin, muombe Mungu akupe mtoto mwema, maana itafika wakati tusema hiki si kijana, ni kijini sasa hivi, kwa sababu ya zile harakati za watoto na ukosefu wa adabu na kukosa maadili, utatamani kama usingempata. Ni mtihani nao. Shaghalatna amwaluna wa ahluna, tumeshughulishwa na watoto wetu na mali zetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wanawake na mali na watoto. Walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walkhayli almusawwama, na farasi hao. Farasi pia ni moja katika mambo ya starehe. Ndio maana utaona hata siku hizi kuna mashindano ya urembo wa farasi. Walkhayli almusawwama walan'am, na wanyama. Sikia huko watu wanauana kwa sababu ya ng'ombe na ngamia na kondoo. An'am ni wanyama wao, albaqar walghanam walibil walmaiz ndio alan'am. Walan'am walharth, na mashamba. Mtu ana shamba kama hii Dar es Salaam nzima na bado anahitaji lingine. Kwa sababu gani? Lau kana libni adama wadiyani min aldhahabi labtagha lahuma thalitha. Mwanadamu hata akiwa na viwanja viwili, majangwa mawili ya dhahabu, bado atamwomba Mungu apate na la tatu na la nne na la tano. Wama malaa ibnu adama batnahu illa turab, na mwanadamu hajazi kitu katika tumbo lake isipokuwa itajaa tumbo kwa mchanga wa kaburini tu basi. Huku duniani ni kama vile mtu kunywa maji ya chumvi wakati ana kiu kali, atakuwa hazidishi isipokuwa kiu. Ndivyo watu walivyo katika ulimwengu. Lakini sasa Allah anasema kimbilieni pepo yake, acheni haya mambo ya starehe, chukueni dunia kwa kadiri ya dunia yenu. Naam, wala tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau sehemu yako katika hii dunia. Lakini mwambie Mungu, ya Rabbi ij'al ad-dunya fi aidi wala taj'alha fi qalbi. Ya Rabbi, dunia ifanye iwe katika mikono yangu tu, isiwe katika moyo wangu, isikuchukue, isikutawale, itawale wewe.